Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amebakiwa na kazi ya kutokomeza maambukizi mapya ya mabusha na matende katika kata 10 za manispaa ya Kinondoni ambazo ni Tandale, Kijitonyama, Mwananyamala, Kigogo, Mzimuni, Magomeni, Ndugumbi, Hananasif, Kinondoni na Makumbusho. Kwa hiyo hii ndiyo maana leo tumeona tukutane nanyi wanahabari ili kwamba kueleza habari njema kwamba tunaweza kutokomeza maambukizi mapya ya ugonjwa wa mabusha na matende katika mkoa wa Dar es Salaam endapo sasa tutakwenda kuweka mkazo katika kata 10 zilizobaki. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa taarifa rasmi kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa tunasitisha rasmi kampeni za umezeshaji wa kingatiba ya mabusha na matende katika maeneo husika ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo hayana maambukizi.
Kata 10 ambazo bado zina asilimia ambayo imepita ile threshold ya uambukizi. Sababu hasa tunazoziona tunaweza tukasema ni mchanganyiko. Kwanza kuna swala la elimu, bado wananchi wanatakiwa wapatiwe elimu ya kutosha, lakini vile vile kuna swala la kuhamahama nalo kutoka sehemu moja kwenda kwingine. Maeneo haya mara nyingi ukiangalia ni maeneo ambayo yanakuwa na uhamiaji, watu wanahamia. Kwa hiyo wale nao ukiangalia nao kwa asilimia kubwa ni wale ambao unaweza kukuta walikuwa hawajapata bado ile dawa zile kumeza huko nyuma. Kwa hiyo manake bado wanaendelea kuwa na vile vimelea. Hawa ndio wanachangia asilimia kubwa sana kufanya kwamba hizi kata kuwa bado zina threshold ya kutosha. Kwa kambi yetu ya mwisho, kwa taarifa nilizonazo tulioifanya mwaka jana kwa kushirikiana na wadau, tulikuwa na target ya kufanya upasuaji 1000, na katika kambi ile zoezi ile lilifanyika, tuliweza kupita hata ile asilimia tuliyojipangia 1000. Tulifanya upasuaji kama 1100 na kitu. Kwa hiyo tulifika ile asilimia zaidi ya 100.
Tulikuwa na ugonjwa katika halmashauri 119. Nyingine zilikuwa sio halmashauri za pwani, lakini zilikuwa na maambukizi, ingawa yalikuwa sio kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na halmashauri zilizo ukanda wa pwani. Na hii ni kwa sababu ya hali ya kimazingira, hali ya hewa inayoruhusu mazalia ya mbu. Kwa maeneo ambayo yana mbu wengi ndipo maeneo ambayo pia yalionekana kuwa na maambukizi ya kiwango cha juu cha ugonjwa wa matende na mabusha. Kwa hiyo maeneo yote yanaweza kuwa na ugonjwa huu, lakini yanategemea mbu wako kwa kiasi gani na vimelea vipo kwa binadamu kwa kiasi gani. Kwa hiyo sio sawa kusema kwamba ni ugonjwa wa watu wa pwani peke yake, hapana. Ni kutokana tu na hali ya kimazingira na hali ya hewa iliyoruhusu kuwa na mbu wengi zaidi.